Sisi tumekimbilia huku, wenzetu wanaenda.
Natakiwa uombee dua, natakiwa uombee watu dua, sio ulie, usilie, natakiwa uombee dua. Haitakiwi kulia, natakiwa uombee dua, uombee dua. Na mwingine dua, dua mami, uombee dua inshallah, uombee dua watu. Umetoka sehemu takatifu, natakiwa uombee dua watu. Awali. Wasalimie watu wote, wape mkono, wapate baraka. Haya, mpe mkono wote mkono. Sogea hapo chini.
Bwana wewe jitahidi hivyo hivyo.
Sumaya. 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 Ni yeye. Sumaya Shaibu. Unamsahau mtoto wako? Ni Sumaya. Mashaallah.
China.
Nenda kwanza kwa ustazi ndio endelee na wengine. Mwa ustazi wako huyo.
Naomba tumia simu. Ah. Iko. Ah. Sasa singekuja tu mbele tu mara hapa.
Wewe susu urekodi kwanza.
Wewe si ndio host? Kwa kutafuta Hamisi kendo hapo.
Mimi sina simu, simu yangu mbovu.
Vipi ndugu yangu?
Mimi simu sina, simu yangu mbovu.
Kaka, yupo wapi binti? Ala, kashakuona? Eh? Si huyu hapa.
Na
Kwema. Hongera kwa safari. Vipi safari ilikuwaje? Mambo mazuri.
naomba nipigie simu wewe.
Au sio eh?
Nini? Naomba nikupigie simu.
Inshallah kheri. Labda pengine unawaambia nini wale ambao walikuona ukiwa unaondoka, walikuona ukiwa huko, na sasa unawaambia nini baada ya safari yako?
Umebabea. Huyo
Naambia kwamba wajitahidi kumwomba Allah na wao wafikishe katika kutekeleza ibada ya Umra wakiwa bado na nguvu zao, kwa sababu tunaona watu wazima ambao wameenda kutekeleza ibada ya Umra wanapata tabu sana.
Na ndio
Kwa hiyo ibada ni ngumu kidogo, sio sana, lakini inahitaji uwe na nguvu.
uwe na nguvu. Sawa sawa. Labda mwalimu una naam.
Mwalimu wewe, unasikia mwalimu? Tukafanyie tutoke nje.
Tutoke nje. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine nzuri kabisa kwa ajili ya kufurahia kurejea kwa mutamirina ama watu ambao walibahatika kwenda kufanya ibada ya Umra baada ya kupatikana katika mashindano ya Qur'ani tukufu mwezi wa 8 tarehe 31 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya taasisi ya tuzo za kimataifa ya Qur'ani tukufu wakishirikiana na Rabita pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ibn Batuta Tours Limited ilipata jukumu la kuweza kuwabeba wageni hawa wa Mwenyezi Mungu, lakini na Ibn Batuta vile vile ilitoa nafasi mbili kwa wale ambao walibahatika kushiriki mashindano haya kutoka Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Sasa wamerejea, wana yepi ya kusema? Ni naye dada yetu kipenzi Rus Mandosi, tumekuwa tukimshuhudia akitoa ushuhuda mbalimbali walivyokuwa Maka na Madina. Zaidi yeye anayo akishirikiana na wadogo zake Aisha pamoja na Sumaia, na walimu pia watazungumza na shukrani kutoka kwa wazazi. Rusma, karibu.
Aya, asante sana.
Safari ilikuwaje kwa ujumla, kifupi, na shukrani zenu kwa ujumla ni kwa nani na nani, na kisha tuwasikilize wazazi.
Okay, kwa kifupi safari yetu ilikuwa nzuri. Tuliondoka hapa nyumbani Tanzania tarehe 17 siku ya Alhamis, na tarehe 18 alfajiri tulifika Madina, na safari yetu ilikuwa nzuri. Tulifika sehemu ambayo ni nzuri, na kumbuka tumefika hotel ambayo inatazamana moja kwa moja na haram ya Madina. Kwa hiyo ilikuwa kwetu sisi ni rahisi, ile tumefika tu, wala hamna mtu alilala. Moja kwa moja tuliwahi msikitini kwa ajili ya swala ya alfajiri. Kama tunavyojua, ukipata swala moja katika msikiti wa Madina ni sawa sawa umepata swala 1000. Kwa hiyo tukasema as long as tumefuata hizo fursa, kama tukirudi tutarudi kulala nyumbani kwenye thawabu 27 27. Lakini kule tuliweza kupata zote kwa sababu tulikuwa karibu kabisa na msikiti. Yaani hata kila swala tulikuwa tunaipata msikitini. Kwa hiyo tulifika tukaishi Madina vizuri, tukapata opportunity ya kufanya ziara sehemu mbalimbali. Tulitembelea misikiti iliyoanzishwa, msikiti ambao pale kiwanja cha Mtume, sehemu mbalimbali tumetembelea Madina, na tulikuwa Madina kwa siku 5. Tukatoka hapo tukasafiri tena kutokea Madina kwenda Maka, maana ilikuwa safari ndani ya safari, na ilituchukua masaa 2 tu kwa treni. Na mimi nitoe pongezi kwa Ibn Batuta kwa sababu kupitia safari ya treni mimi binafsi nimejifunza vitu vingi, kwa sababu nilikuwa naona barabara ambayo Mtume alipita moja kwa moja akiwa anatoka Maka wakati anahamia Madina, jinsi ilivyokuwa, na nikawa navuta picha ile miaka 1400 nyuma ilikuwaje. Maanake sisi tunapita kwenye treni bado nje tunaona ni jangwa na nyumba unaona mbali ziko mbali mbali, hamna mti. Sasa sijui miaka 1400 iko vipi. Kwa hiyo nitoe pongezi kwamba ilikuwa ni sehemu ya utalii na sehemu ya kujifunza na sehemu ya kufanya mtu uongezeke imani. Ukirudi kwanza sema kuna watu wamefight kwenye hii dini. Kwa hiyo ukipata changamoto moja mbili, unaona sio kitu. Kwa hiyo tukafika Maka alhamdulillah, na hatukuwa pia mbali na haram ya Maka. Siku tuliofika, maana tukiwa njiani tulitia nia katika zile nguzo za umra 4. Ya kwanza ni kutia nia, tukafika Maka na moja kwa moja tukaswali swala ya magharibi, tukaswali isha.
Moja kwa moja tukaingia kufanya umra na umra yetu ilikuwa nzuri.
Alhamdulillah.
Sasa hapa kwenye umra niseme tu nitoe, kwa sababu nimefika sehemu hiyo na ni muda ni mfupi, nitoe
Naam. Rai.
rai kwa Watanzania wenzangu. Tunapata nafasi nyingi za kwenda umra kwa nchi yetu, tuchangamkie katika hichi kipindi cha ujana.
Naam.
Sisi tumesafiri kama hivyo, katika sisi watano ambao tumepata opportunity baada ya yale mashindano ya Quran, kulikuwa kuna watu wengine ni watu wazima na wamefanya, mashallah, Mwenyezi Mungu amewawezesha, wamefanya vizuri. Lakini nitoe ari kwamba muda huu wa ujana huu ndo muda mzuri wa kufanya ibada.
Wakuutumia.
Hamna ibada rahisi, na ile ibada, maana ibada nyingine inatumia tu, unatakiwa uwe vizuri tu akili, umeswali, umeinama, umeinuka hivyo. Lakini ibada ya umra na hija inahitaji sawa uwe financially stable au uwe pia physically stable. Tena financial stability inaweza isiwepo kabisa, kwa sababu kwa mfano kama sisi hamna kitu chochote to do with hela hapa, ilikuwa tu ni wewe uwepo, alafu Mwenyezi Mungu akujalie uwepo. Kwa hiyo watu waende na nguvu. Lakini kitu kingine nimejifunza wakati tuko tunafanya tawafu na kwenda kwenye sai, familia, nchi za wenzetu, yani swala la dini sio independent, sio personal, yani sio swala la mtu mmoja.
Sawa.
Yani unakuta mimi juzi nimefanya umra ya pili, niko kwenye sai namuona mdada ana katoto kachanga. Yani yuko na katoto kachanga, yani kakushika hivi, yani achilia wale ambao wanabebwa kwa achilia wale wadogo wanaotembea, umri huu ni wengi mno. Kwa hiyo watoto wanajifunza, wana jukumu lile tangu wako wadogo, kitu ambacho huku kwetu sijaona kabisa, sijawahi kuona mtu ameenda umra na watoto wake au familia, yani mke, mume, watoto au familia tu, yani brothers.
Wadogo.
Kuna hao Waingereza wako watu, nilikuwa na interview tukiwa haram ya Madina, wanasema wamekuja wako 9 kwenye familia yao. Kwa hiyo kuna wavulana wawili ndo kama ni wajomba, alafu wadada wako 7, wote wamekuja na mabinti zao. Kwa hiyo you can imagine familia, yani ni swala la ibada, ni swala la familia, kitu ambacho kingine nimejifunza.
Sawa.
Kwa hiyo pamoja na tumepata mambo mengi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na niwapongeze Ibn Batuta, kweli walikuwa na jukumu wa kutusaidia kufanya umra moja tu ndio kilichowapeleka, lakini tulivyotamani kufanya, kama mimi nitamani kumfanyia mzazi wangu ambaye ameshafariki, walitupeleka sehemu, wakati tunapelekwa ziara ya Maka, tumepelekwa Jabali Thor, tumepelekwa Taif, tumepelekwa sehemu mbalimbali Maka, yani mpaka hivyo.
Naam.
Lakini wakatupeleka tena sehemu ya kwenda kutia nia tena.
Masjidi Aisha.
No, so, sio Masjid Aisha. Hiyo darasa nyingine tena nimeijua kuhusu Masjid Aisha.
Inshallah.
Tulipelekwa nje kidogo, yani katika zile sehemu 5 za kutia nia nyingine, na tukaambiwa anataka kutia nia. Na baada ya hapo hatukuachwa, wanawake tulikuwa kama 4 tulorudia kufanya umra, na tukapewa mtu tena wa kutuongoza. Hilo kwa upande wangu hilo lilikuwa jambo kubwa sana, kwa sababu kwa Ibn Batuta haikuwa, yani sio, yani jambo lao lilikuwa moja tu, haikuwa lazima. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo safari yetu imekuwa nzuri. Nirudi kwa hapa nyumbani kutoa shukrani kwa serikali, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya shughuli hizi za dini kufanyika, kiasi yale mashindano ya Quran ya watoto wa kike duniani yakaja nchini kwetu na sisi tukapata opportunity ya kuhudhuria. Kuhudhuria sasa kwa sisi wengine, nitoe tena ari kwamba tupende kuhudhuria mambo ya kheri. Sisi kwa kuhudhuria tu ndio Mwenyezi Mungu na sisi akatuita kwenye hii safari. Kwa hiyo nitoe tena shukrani kwa uongozi wa Waislamu Tanzania, Baraza Kuu, specifically Mufti na timu yake yote kwa kulifanya lile jambo la mashindano ya Quran. Kiasi tumepata mabinti wawili wameingia top 5 kwa Tanzania. Lakini pia nitoe shukrani kwa ile
Tuzo. Taasisi.
wale wasimamia taasisi ambayo inasimamia tuzo za kimataifa ikiongozwa na Sheikh Kaporo kama mwenyekiti, kwamba kuvutia, manake unajua ile tusema hivi kama nchi yetu kuna mambo ya utalii, tuvutie basi watalii waone. Ina maana wao wameweza kuvutia, nchi nyingine zimeona Tanzania Tunaweza tuka host yale mashindano.
Ndiyo.
Yeah, kwa hiyo
Asante. Huyo ni Rusma kwa kifupi sana, yaani hapo Rusma amezungumza kwa kifupi, lakini tumsikie nani, Sumaiya ambaye kimsingi Sumaiya mwalimu wake aliyemfundisha Qur'ani, kama nitakuwa sawa kusema kwamba ni kipofu ama ni mlemavu wa macho, lugha sahihi hapo Mwenyezi Mungu atani, tunatumia lugha yani mlemavu wa macho, yani haoni.
sana sana.
Yani Sumaiya amefundishwa na mwalimu ambaye haoni, yani haya mazingira ya kidunia ambayo sisi tunaangalia, yeye haoni. Amehifadhi Qur'ani na amemhifadhisha kijana ambaye subhanallah, Allahu akbar. Sumaiya, hebu tuambie sifa ya wewe kushinda safari hii ni nini? Karibu na hongera kwanza kwa safari.
Asante.
Naam. Sumaiya hawezi kuongea. Unaweza kuongea? Shukrani. Shukrani labda kwa mwalimu, wazazi, Mwenyezi Mungu, ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Namshukuru Allah nimeenda salama na nimerudi salama.
Naam.
Nashukuru Allah kwa kufanya ibada salama na naomba Allah katika umri wangu niloifanya ikubalie dua yangu inshallah na ibada yangu niloifanya inshallah.
Naam. Amina. Amina. Asante. Naam, baada ya yeye yupo Aisha kutoka Zanzibar. Karibu Aisha, tuambie safari yako ilikuwaje na una nini kuambia wanaokutazama kwa wakati huu, wanafunzi wengine katika maeneo mbalimbali.
Kwa jina naitwa Aisha Abdallah Salum, ni mshindi wa 4 katika mashindano yale ya kuhifadhi Qur'ani ya wanawake yalifanyika Mkapa tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah kwa kutujalia kwenda salama katika safari yetu na kuweza kurudi kwa salama. Naamini na nina imani kubwa sana kwamba Allah ameipokea ibada yetu ya Umra. Lakini pia niwashukuru taasisi ya Ibn Batuta kwa kuwa nasi bega kwa bega katika kutekeleza ibada hii ya Umra, kwani walituongoza vile inavyopaswa kuitekeleza ibada hii. Lakini pia niwapongeze tena Ibn Batuta kwa kutupeleka katika maeneo mbalimbali ya kihistoria, tukajifunza mengi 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 sana. Lakini pia mwisho kabisa napenda niwaambie Watanzania wenzangu au Waislamu kwa ujumla kwamba tunapotaka kwenda kufanya ibada ya Umra tujitahidi tumuombe Allah atujalie tufanye ibada hii tukiwa bado tuna nguvu zetu, sababu tumeenda kufanya ibada ya Umra, kina mama au tuseme watu wazima wale kina baba wanafanya ibada kwa tabu sana. Kwa hiyo tumuombe Allah tuweze kwenda kufanya ibada yetu ya hija na Umra tukiwa bado tuna nguvu zetu. Lakini mwisho pia napenda kuwaambia tena Waislamu wenzangu na Watanzania wenzangu, pindi tutakapopata fursa hii ya kwenda kufanya ibada hii, basi tuwe na ikhlas katika kufanya ibada. Kwa sababu mie nimeshuhudia wakati naenda kufanya ibada, mtu yupo katika ibada pale katikati, yani pengine tunafanya tawafu au pengine mtu anaswali, yani baada ya kuwa na ikhlas na ile, yani na khushui ya ile jambo analolifanya, yeye yuko bado anachokora na simu. Yani mtu yuko kwenye tawafu nashuhudia, yani anaomba dua pale, anaomba dua lakini anajirekodi, yani hana ile khushui kwamba mimi hapa nipo na Allah.
Nipo mbele ya Mwenyezi Mungu
Yani tu imagine tu mimi hapa naenda kuzungumza na rais eti nachokora simu nini, eti yeye pale yupo kwa
Una chat.
na Mwenyezi Mungu.
Mungu na Mungu tena anaenda kuomba dua kwamba Mungu anitakabalie dua zangu, labda anisamehe, yeye anachukua video. Lakini pia naenda msikitini nashuhudia haya mambo, mtu anaswali pengine anamwambia mtu nichukue video nini. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu tunapokwenda kufanya ibada hii, tujitahidi tuwe na khushui katika kutekeleza ibada hii.
Asante. Kwa hakika wazungumzaji ni wengi, lakini tumsikilize mwalimu wake Sumaiya ambaye nimesema yeye ni mlemavu wa macho, lakini amemuhifadhisha kijana Qur'ani. Ustadhi, tafadhali karibu, tuambie unaitwa nani, alafu tupe siri ya wewe kuweza kufanikisha kuweza kumuhifadhisha Sumaiya Qur'ani. Lakini zaidi ya Sumaiya kuna watoto hawa wadogo, wote hawa ni wanafunzi wake, si ndio? Wote hawa zaidi ya 30 40. Karibu, unaitwa nani na madrasa yako inaitwaje na siri ya kumuhifadhisha Sumaiya Qur'ani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Saidi Ali Hamisi, ni mwalimu wa Madrasatu Nasahatu Din Islamia inayopatikana Chamazi kwa Mapunda, jirani kabisa na shule ya Chamazi Islamic ambayo anasoma mwanafunzi wetu huyu Sumaiya.
Naam.
Kwa kweli kabisa siri kubwa zaidi hakuna isipokuwa ni taufiki tu ya Allah mwenyewe. Allah anasema yeye mwenyewe akitaka jambo lake huwa anasema tu kuwa basi linakuwa. Kwa hiyo hakuna siri kubwa ambayo naweza nikaisema Kwamba labda kuna mbinu au labda kuna tekniki ambayo huwa naitumia zaidi tu ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunashukuru mpaka kufikia hii hatua ambayo tumefikia. Tunatangulia shukrani kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba azidi kutupandisha zaidi hapa ambapo leo tumefika, basi aweze na wale ambao bado hawajafikia, basi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awape na wao siku moja inshallah waweze kufikia katika nafasi kama hii.
Amina. Yaani kikubwa tunachotaka kujua wewe si mwenye kuiona Qur'ani kwa maandishi, kwa nukta zake, kwa namna ilivyo, lakini una wanafunzi ambao wao ndio wanaiona. Unawezaje kumudu kuweza kujua kwamba hapa mwanafunzi amekosea ama amepatia?
Ndiyo, ni kweli. Kwa kweli kwa sasa hivi niko hivyo, lakini zamani wakati niko katika kipindi cha utotoni, alhamdulillah macho kidogo yalikuwa na nuru kidogo, naweza kuona. Kwa hiyo naelewa jinsi herufi vile ambazo zimekuwa zimeandikwa tangia miaka hiyo. Kwa sasa hivi ni kweli nikifungua msahafu sioni chochote, lakini natumia ule uzoefu ambao niliupata nikiwa katika kipindi kile ambacho kidogo alhamdulillah niliweza kuhifadhi kiasi kidogo katika Qur'ani. Kwa hiyo ndicho hicho hicho na mbinu mbalimbali za kuwatumia wanafunzi wenyewe kwa wenyewe, wale ambao tayari wameshakuwa na uwezo, basi wao ndo wananisaidia katika hili.
Nakushukuru sana na Allah akuzidishie kheri katika mafunzo yako ya kuwahifadhisha watoto Qur'ani.
Amin, nashukuru sana, lakini pia nitangulie shukrani zangu kwa taasisi hii ya Ibn Batuta kwa kuweza kutusaidia katika hili, lakini pia wale wote walioweza kufanikisha yale mashindano makubwa kabisa kwa ajili ya mabinti zetu hawa, na niwaombe basi waendelee kutuletea tena fursa kama zile inshallah, ili na wengine na wao waweze kupata nafasi kama hizi.
Aiwa. Naam. Asante. Ibn Batuta inaahidi kukutembelea katika madrasa yako hapo Chamazi, pengine na kuangalia namna gani watoto wanahifadhi Qur'ani na mengine mengi yanayohusiana na madrasa yako. Shukrani.
Asante sana.
Tumalize na mwalimu wake Aisha kutoka Zanzibar, kabla ya mkurugenzi wa Ibn Batuta kuweza kufunga kabisa mazungumzo yetu. Karibu. Unajisikiaje Aisha kurudi na una nini kuambia na wale ambao wanakutazama kwa wakati huu?
Asante sana.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Jina langu ni Khamis Said Omar, natokea Zanzibar Magogoni. Mimi la kusema sina isipokuwa kwa niaba ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar natoa shukurani kwa taasisi hii ya Ibn Batuta kwa ikramu yake hii adhimu ambayo kwa imewapa vijana wetu kwa kufanya ibada hii ya Umra, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu wamekwenda salama wakarudi salama bila tatizo lolote. Kwa kweli ikramu hii imekuwa ni hamasa kubwa kwa wanafunzi, wazee wa wanafunzi na sisi walimu na Waislamu kwa jumla. Kwa kweli kila anayesikia kapata nafasi hii basi anapata shauku kwa mwanawe naye aweze kufikia hatua ile, ama kumpeleka chuoni kwa hajampeleka chuoni. Kwa hivyo la ziada sina isipokuwa naitakia kheri taasisi, Mwenyezi Mungu waikuze na wazidishie imani watenda kazi wa ofisi hii.
Amin. Amin.
Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited Abdurrahim Raburakiria, kwa hakika kwanza tukupe hongera na tukupe pole kwa sababu ni safari ya kheri. Najua mmechoka sana, hata macho yenu tunaona kabisa yanahitaji kupumzika. Safari ilikuwa na mafanikio kwa kiwango gani, na una nini cha kuwaambia Watanzania juu ya safari hii na wale wote ambao waliokuamini, kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mufti, Sheikh Kaporo, Rabita pamoja na wazazi wanaotokana na watoto hawa ambao umewasafirisha na kurejea salama?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Kwanza kabisa awali ya yote napenda kutoa shukurani za dhati kwa mama yetu mlezi, Daktari Rais wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia amani na utulivu wa nchi mpaka amewezesha taasisi, makampuni kufanya kazi zao vizuri. Allah Subhanahu wa ta'ala amlinde na amhifadhi. Na la pili kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa mufti mzee wetu, baba yetu Daktari Abubakar bin Zuberi Ali kwa kazi kubwa anayofanya kusimamia chombo chetu cha Waislamu BAKWATA. Na tatu, shukrani ziende kwa shekhe wetu msimamizi wa taasisi hii ya kusimamia mashindano ya Qur'ani ya dunia Sheikh Othman Kaporo kwa kazi kubwa aliyofanya. Na tatu ni shukrani ziende kwa wazazi na walimu waliofundisha hawa vijana. Allah walipe kheri kubwa sana na wahifadhi Kutokana na mabalaa mengi, na watoto pia tunawapa hongera kwa sababu ni juhudi kubwa kuhifadhi kitabu cha Allah, sio kitu cha mchezo, lakini wamehifadhi na wamefanikisha. Allah amewatunuku kwa sababu sisi ni sababu tu, Allah amejalia wao waweze kupata safari hii. Lakini tunaomba vijana wengi pia wahimizwe wahifadhi Qur'an kwa wingi. Qur'an ni kitabu ambacho kinamnyanyua mwanadamu muumini, kinakunyanyua, kinakutoa, kwa sababu hawa wameenda sio kwa pesa zao, lakini wameenda kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an tukufu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi watoto hawa na wajalie kheri na watakabalie ibada zao na ibada zetu tulizofanya kwa ujumla.
Amin.
Mwisho kabisa natoa shukrani zangu za dhati. Safari ilikuwa nzuri sana, wallahi alhamdu, hatukupata matatizo yote, ni matatizo machache tu hapa, watu wazima, maradhi na nini, lakini alhamdulillah ibada zao zimekamilika. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Waislamu wote wa Tanzania kwamba wakaribie Ibn Batuta Tours Limited kwa safari ya hija na umra, na inshallah tunaahidi pia kuzidi kutekeleza kuwapa hizi zawadi mara kwa mara, na Allah atufanyie wepesi kwa hilo.
Amina. Baada ya mkurugenzi kuzungumza, kuna tukio hapo sasa. Wanafunzi hawa bila shaka ni wa Chamazi Islamic, eh?